Naam, na hapa kuna jambo la kujifunza. Jambo gani? Kwamba kuna mtu anaweza akaja umsaidie, bana shehe, naomba unisaidie na matatizo. Taaluma yako ukafuatilia aina ya matatizo yake, namna bora ambayo unaweza kumsaidia, ukapata majawabu na njia bora ya kuweza kumsaidia, ukajiandaa na ukamwelekeza, bwana, hapa ili nikusaidie kunatakiwa mazingira kadha kadha, kitu hichi na hichi, tufanye hivi, tufanye hivi. Utaona sasa mtu mwingine anakuja yeye kuanza kukuletea utaratibu wake binafsi. Unajua kama ikiwa ni gharama, gharama hii itakuwa ni kubwa sana, nipunguzie, mimi naona hivi, naona vile. Wakati unasema nipunguzie, fahamu ya kwamba utaratibu ambao mtu ameukusudia inawezekana unahitaji upite katika maandalizi hayo, na kufanya hivyo ukapunguza sehemu ya ufanisi wa kazi yako, na hatimaye ukakaa ukisubiri matokeo, ukaona matokeo yanakuwa ni magumu kutokana na mfumo ambao tuko nao. Sasa kuna baadhi ya watu wako makini sana, hawa tunawasifu mfumo wao. Yeye ukishamuelekeza jambo, basi atakuuliza hivi, hakuna kingine tulichosahau? Yani maana yake ni kwamba anataka umakini wa hali ya juu katika kile ambacho anakwenda kumfanyia. Hakuna jambo ambalo tulosahau. Akifahamu kwamba ukimwambia hapana, kuna kingine hichi, basi anakwambia na hicho pia tukiendee. Lengo langu nipate matokeo sahihi kwa kutokana na tendo sahihi ambayo itakuwa tumeyafanya kwenye kazi yetu. Hili ni somo tujifunze kwamba unapohitaji jambo lako kuwa makini kutekeleza utaratibu ambao unaweza kuelekezwa ili upate matokeo mazuri ambayo tunayatamani. Sasa hawa watu wa Musa wanamwambia hivi Musa, ud'u lana rabbaka, tuombee tena kwa Mola wako. Nini? Tuombee tena kwa Mola wako, yubayin lana ma launuha. Wanamwambia Musa, tumeshasikia kwamba Mungu amesema ng'ombe asiwe mkubwa, asiwe mzee, wala asiwe mtoto, awe katikati, awe saizi katikati. Sawa, nenda katuombee tena kwa Mungu atuambie huyo ng'ombe awe na rangi gani. Naona maneno hayo, bado wanataka kujua hata rangi ya huyo ng'ombe ambao wanatakiwa wamchinje ni awe ng'ombe wa rangi gani, ili wapate matokeo ambao wao wanayataka. Sasa ni kwa nini walikwenda kuuliza rangi? Hapa pana somo zuri utajifunza muda huu. Lakini pia Mungu aliwajibu nini kuhusu rangi walipouliza kwamba ng'ombe ambayo anatakiwa wachinje awe ng'ombe wa rangi gani? Sikiliza majibu ya Mungu, aliwajibu nini kupitia Musa? Qala, Musa akasema, innahu yaqul, hakika Mungu anasema, innaha baqaratun safra, kwamba huyo ng'ombe ambao nyinyi mwatakiwa kumchinja awe ni ng'ombe mwenye rangi ya manjano, awe ni ng'ombe wa rangi ya njano. Ishike hapa sentensi hii, piga mstari hapa, awe ni ng'ombe wa rangi ya njano. Ni kwa nini Mungu hakusema awe ni ng'ombe mweusi? Ni kwa nini Mungu hakusema kumwambia Musa awe ni ng'ombe mwekundu au mweupe au wa bluu? Mungu alipointi katika majibu ambayo Musa anawapa wa jamaa kwamba ng'ombe ambaye achinjwe awe ni ng'ombe mwenye rangi ya njano. Ni kwa nini njano? Kwa nini njano? Hapa kuna jambo kubwa ambalo tuliweke sawa sawa. Mwenyezi Mungu aliposema achinjwe ng'ombe wa rangi ya njano, taaluma inaeleza hivi, hizi rangi mnazoziona ambazo ninakwambieni, kila mtu ana rangi zake, kila rangi ina namba yake pia. Yaani ukiona rangi fulani ujue rangi hiyo ina namba yake, ni namba fulani ndio ina present hiyo rangi. Sasa Mungu alipomjibu Musa, Musa alipowaambia hao jamaa kwamba Mungu anasema chinjeni ng'ombe wa rangi ya manjano, ukienda kwenye taaluma ya rangi na mahusiano yake ya namba, utakuta kwamba njano ilikuwa ni namba 3. Njano ni namba 3. Rangi ya manjano ni rangi ya namba 3. Kwa kuwa rangi ya manjano ni rangi ya namba 3, maana yake ni sawasawa useme walikuwa wanaambiwa wachinje katika namba 3. Sasa hii namba 3 ina nini mpaka Mungu akataka wachinje huyo ng'ombe kwa rangi ya njano au wa rangi ya njano? Na njano hii ambayo tafsiri yake kinamba ni namba 3, hii namba 3 ina nini na kwa nini ikapewa nafasi hiyo? Ni kwa sababu rangi ya njano ni namba 3, na namba hii ya 3 ni namba ambayo ina nguvu ya maajabu, mpaka wanasema ni adadu asihria, ni namba ina nguvu, mfano wake ni nguvu ambazo wameshindwa watu kudhibiti, mpaka wakasema hii namba 3 ni rangi, ni namba ya kichawi, kwa sababu Ina matukio ya ajabu mno. Miongoni mwa matukio ambayo namba tatu inafanya, wakasema yumathilu marahi thalatha marahil al-insan. Namba tatu ndio namba pekee ambayo imekusanya maisha ya mwanadamu katika sehemu kuu tatu: wilada, kuzaliwa kwake, hayat, maisha yake, mamat, na kufa kwake. Ni namba ambayo imemzunguka huyu mwanadamu kuanzia mazazi yake anavyozaliwa. Namba tatu imemzunguka huyu mwanadamu, maisha yake, lakini pia hata sababu ya mauti ya kufa kwake. Kwa hivyo namba hii, namba tatu, endapo mtu ataichezea kwa lengo baya, akaitumia ili amletee mwenzake matatizo, basi ndo mtu anaweza akafungwa kizazi. Kuna watu wengi wamefungwa vizazi, hawazai, mambo magumu, kila wakijitahidi hawapati. Mkewe hapati ujauzito, mwanamke hapati mimba, anahangaika uzazi, anapimwa, anaambiwa kila kitu kiko okay, lakini mimba haipatikani. Kuna wakati ndugu zangu nakwambia mtu ameshafungwa, lakini namba tatu huwa inahusika mno kumfunga mtu ambaye pengine asiweze kuzaa. Lakini hii namba tatu ni mfano wake ni kama mlango unafunga na kufungua. Namba tatu hii ndo namba pekee ambayo mtu anaweza akaitumia kitaalamu akamfungua mwanadamu ambaye amefungwa tumbo lake, uzazi umefungwa, hazai, hapati mimba, anahangaika. Basi namba hii, namba tatu, ina namna yake ya kuweza kufanyika na ikamfungua mtu kizazi akapata uzazi. Kumbuka hii inafunga uzazi kwa namna gani mtu ataitumia, na hii pia inafungua uzazi kwa namna gani ambavyo mtu ataweza kuitumia. Ndio maana wakaambiwa wachinje kwa namba tatu. Hii namba tatu hii inakusanya vitu vitatu: kuzaliwa, maisha ya mtu na sababu ya kifo chake. Kwa namba hii namba tatu, ikiwa watachinja huyu ng'ombe katika namba hii namba tatu, maana yake watakwenda kubaini ni nani aliyemuua mwenzao katika hatua moja ama nyingine. Hii ni sehemu ya taaluma, ni masala makubwa haya ya kielimu ambayo tunayazungumza. Mtu uwe makini uweze kunifata, uweze kufahamu vizuri. Kwa tunasema kwamba namba hii namba tatu ni namba muhimu mno, kwa sababu ndio namba pekee imebeba dhamana ya maeneo matatu muhimu ya mwanadamu. Tukasema ni uzazi, wilad, kuzaliwa kwa mwanadamu, hayat, maisha ya mwanadamu, mamat, sababu ya mauti ya mwanadamu. Sasa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tayari hawa watu wameshauana na aliyeua amejificha, ikawa wanataka wajue nani kaua. Sasa tayari wanaambiwa wachinje ng'ombe wa rangi ya njano, ambayo njano kitaalamu ni namba tatu. Namba tatu ambayo inabeba nafasi ya kufahamu kuzaliwa kwa mtu, mfumo wote wa kuzaliwa kwa mtu, maisha yake na hata namna ya kuondoka duniani, sababu ya kifo chake. Muhimu sana ya mwanadamu alwilad, kwa maana sehemu ya kwanza ni namba ambayo ina deal na kuzaliwa, mazazi ya mwanadamu, lakini pia hayat, maisha ya mwanadamu, wa mamata, na sababu ya mauti au sababu ya kifo cha mwanadamu. Kwa maana hiyo basi, kuna mtu nimeeleza anaweza akawa amefungwa kizazi asizae, akahangaika akiona yuko vizuri, lakini kumbe tayari amekwisha chezewa. Na mara nyingi mtu akichezewa kizazi, namba tatu inahusika katika hali ya kuweza kutumika kufunga kizazi au masala mazima ya uzazi. Lakini pia ndio namba ambayo ukitumika kitaalamu ina uwezo wa kufanya mtu akafunguliwa kizazi ambacho kilifungwa kichawi au kupitia mapepo ambao walofunga. Kuna uwezekano mkubwa sana. Hii ni elimu ya namba ambayo tutapeana vizuri na watu waweze kufahamu. Lakini pia tukasema walhayata ndio namba ambayo imebeba dhamana ya uhai, maisha ya mtu yawe vizuri au yawe mabaya. Maana yake ule mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu yapo kwenye mfumo wa namba hii, namba tatu. Ndio maana kuna mtu anaweza pia akaharibiwa maisha yake, ukashangaa mtu una fight, unatafuta maisha, unatumia kila aina ya nguvu, unajitahidi sana, lakini mambo hayaendi. Kumbe tayari umeshafungwa mifumo yako isiweze kufanikiwa, usiweze kupata majibu mazuri, maisha yako yawe ni magumu kila kukicha, kwa sababu tayari kuna mtu mmoja tu hasidi, mtu mmoja mbaya ambaye hapendi kuona wewe unaishi vizuri kama wengine, amekwisha fanya ya kufanya. Kumbuka, wanaofanya mambo ya kuharibu maisha ya watu, namba tatu huwa inatumika. Inaweza ikatumika kwa mfumo wa namba au kwa aksi yake rangi tatu, namba tatu ambayo ni rangi hii ya njano, inaweza pia ikatumika kuharibu mambo ya mtu. Lakini pia namba hii hii inaweza pia kutumika kutengeneza mtu ambaye amekwisha haribiwa maisha, Mambo yamekuwa ni magumu, namba hii inaweza kufanya majambo. Twende vizuri, nikupe kitu ambacho ni kizuri kikusaidie. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji ambaye unafuatilia hichi kipindi, nikwambie vipindi hivi ni endelevu na vinakuwa vipindi mbalimbali, vitakuwa vikija kila baada ya muda, unaweza kufuatilia ukapata kufahamu. Tunapomalizia ndio ambapo tutaanzia kipindi ambacho kinafuata. Hii imekuwa ni kama sehemu ya dondoo, taarifa kwako, ujue kuna mambo gani ya muhimu mazuri ambayo tutayazungumza hapa. Lakini nikupe faida sasa kwa wale ambao tayari wanahitaji kuona wanafunguka vipi. Nitataja namba na nitataja pia herufi za watu 13, ambapo hao watu watajijua wenyewe majina yao yanaanza na herufi gani. Halafu munifuate vizuri, nyinyi ndio watu muhimu zaidi, mufuate taratibu hizi. Kuna mtu ambaye nitaanza na mtu ambaye ana herufi, jina lake linaanza na herufi ya N. N. Mtu yote ambaye jina lake linaanza na herufi ya N awe makini, huyu mtu anifuatilie vizuri. Lakini pia kuna mtu ambaye jina lake linaanza na herufi ya A. Kwa utaona hapo kuna N, herufi ya A. Lakini pia kuna mtu ambaye jina lake linaanza na herufi ya M, M. Huyu mtu kuna jambo muhimu mno lazima tufatane aweze kufahamu vizuri. Lakini pia kuna mtu ambaye jina lake linaanza na herufi ya C, ile C, kuna S na C, C kwa maana ya C. Huyu mtu kina Clatous yao, Chota Chama yao, mtu ambaye anaanzia na C, huyu mtu ana jambo lake, anifuatilie vizuri aweze kufahamu. Lakini pia kuna mtu ambaye jina lake linaanza na herufi ya J, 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 J. Huyu mtu ni muhimu sana afuatilie, ajue herufi jina lake hili namna ambavyo ilivyo. Na mtu mwingine ni mtu ambaye jina lake linaanza na herufi ya G, G. Huyu mtu ni muhimu sana afuatilie. Lakini pia mtu ambaye jina lake linaanza na herufi ya R, huyu ni wa saba. R afuatilie, ni jambo muhimu sana kwake. Herufi yake hii ina mambo makubwa kwake, anaweza akafahamu. Lakini pia mtu ambaye jina lake linaanza na herufi sasa ya S, S pia afuatilie, ni muhimu sana kwake katika uchambuzi wa herufi hizi. Jambo lingine, mtu ambaye jina lake linaanza na herufi ya P, kina Pius hawa, kina Peter hawa na wengineo, hawa wanatakiwa wanifuate vizuri na ujumbe wao na jambo lao ambalo kimsingi wanaweza wakafahamu nini ambacho kiko mbele yao. Lakini pia kuna mtu ambaye jina lake linaanza na herufi ya Y, Y, Y. Huyu anatakiwa pia nifuatilie vizuri na ujumbe wake, mambo yatakwenda vizuri. Haya ni majina 10. Matatu ambayo pia yalisalia ni mtu ambaye jina lake linaanza na herufi ya U, U, na mwingine mtu ambaye jina lake linaanza na herufi ya D, na wa mwisho ni jina ambalo linaanza na herufi ya W. Hawa watu hawa, Wema na mwingineo, nina ujumbe wenu ambao kimsingi zaidi ni ujumbe muhimu sana. Na hizi herufi za majina yenu napaswa muangalie herufi hii ya mwanzo ambayo nitakayozungumza. Je, jina lako herufi hii imejirudia mara ngapi? Iko moja peke yake au imejirudia mara mbili au mara tatu, au ina idadi ipi ambayo imejirudia herufi hiyo? Hapo muwe makini sana. Mfano, ukisema Amina, utaona kabisa kwamba kuna A iko mwanzo, lakini pia mwisho kwenye N kuna A. Amina. Utapata kuona ni jina lako ambalo limekuja herufi ya A imejirudia mara mbili ndani yake. Huyu mtu tafsiri yake ni tofauti na mtu ambaye jina lake lina A moja, na kwa sababu kuna utendaji mkubwa wa mambo hapo ambapo ningependa tuende vizuri. Lakini kuna mtu mwingine jina lake herufi ya mwanzo imejirudia mara tatu mpaka mara nne. Sababu ya kusema hawa ambao niliwataja 13, wao wana grupu lao maalumu ambao mifumo ya mambo yao yanajieleza, unaweza ukakusanya na ukachambua kwa ujumla wa package hii ya haya majina yenye herufi hizi nilotaja, herufi 13. Na hii ni kwa nini ndugu yangu? Ni kwa sababu nataka ufahamu ya kwamba kodi muhimu ya majina yetu ipo katika herufi zetu za mwanzo, lakini inawezekana mwingine kodi yake isiwe katika herufi yake ya mwanzo, ikae herufi ya katikati.
Na mwingine inawezekana kodi yake ikawa herufi yake ya mwisho ndio kodi inapatikana hapo. Almuhimu kwamba ni muhimu sana kuchunguza herufi moja baada ya nyingine ili kuweza kujua huyu mtu kodi yake iko sehemu gani, mambo yake yanahitajika nini na nini, na ni kitu gani na kitu gani na kitu gani. Nimetaja majina haya yenye yanaanza na herufi 13 kwa lengo la kuchambua majina haya watu waweze kufahamu, je, wenye asili ya majina haya wakoje? Kwanza naanza hivi, kila mmoja achunguze wenye majina haya niliyoyataja wana kila sababu ya kuwa na maisha mazuri, wana kila sababu ya kuwa na maisha mazuri, kwa sababu herufi zao za majina zipo kwenye grupu ya ijabia. Ijabia maana yake ni herufi ambazo zinavuta mambo yote mazuri, mambo mazuri, mafanikio, nuru. Kwa hiyo watu wenye majina haya itashangazwa sana kuwakuta wana hali ngumu. Lakini inawezekana hapo mtu mmoja anaanza jina lake linaanza hivyo, afu anasema, "Shehe, mimi mbona na hali ngumu? Na mimi mbona nina jina hilo hapo?" Nisikilize, hali yako ngumu imetokana na nini? Najua kuna watu wanaishi nje ya sura zao. Yaani hata sura yako ulikuwa nayo tu unaweza kuwa sura uko nayo kumbe sio ya kwako hiyo. Ni sura ambayo kihalisia unaishi na sura ya babu. Kwa sababu gani? Hauna fedha. Ukitaka ujue kama sura wakati mwingine sio ya kwako, pata fedha. Sura hiyo hiyo utaiona inakuwa sura nyingine, mpaka pua lako lilikuwa nene, utashangaa muona kumbe mimi na pua langu lile bamba ni refu. Ah, pua limechomoka kwa sababu mzigo upo. Mambo yakiwa yapo vizuri, kila kitu kina change na mtu anabadilika. Ndio maana tunasema kuna watu wanaishi na sura za babu zao, sura za bibi zao, lakini sio sura zao halisia, kwa sababu ya hali ya ugumu wa maisha. Maisha yakifunguka, sura zetu zinarudi katika hali iliyokuwa bora. Kwa hivyo kuna watu wanaishi maisha yasiyokuwa ya kwao. Yaani wewe unaishi maisha magumu, lakini reality yako wewe, mfumo halisi wa maisha yako, jina lako linasema wewe ni mtu wa mafanikio, wewe ni mtu wa maisha mazuri. Kwa nini? Why upo katika hali kama hiyo? Ndio hapo sasa utakuta jawabu utalipata kwamba kuna wakati tunaishi maisha ya kwetu kutokana na watu wabaya, watu ambao tunaishi nao katika maisha. Hawa watu ambao niliotaja alfabeti zao za majina yao, herufi zao za mwanzo nilotaja, ifahamike hivi, hawa watu wote niliowataja kwa mujibu wa herufi zao, hawa watu wana tafsiri ifuatayo kwenye upande wa maisha. Ni watu ambao wanatakiwa wawe na bahati, wana bahati sana, wana bahati sana. Tena wana uwezo wa kufanya jambo, hiyo ni biashara, na biashara ikafaulu sana. Wakianza jambo, jambo lao litakwenda vizuri sana na watapata matokeo mazuri mno. Lakini kwa nini pengine wengine wanasema mimi mbona mambo yangu ni magumu? Ni kwa sababu pia ni hawa watu inaonekana kabisa kuna sabghul balat, kuna kama vile msukumo ambao unaoweza kuwafuata watu hawa wakawa wanaandamwa sana kwanza na fitna. Ni watu ambao pia wanaongoza kuandamwa na fitna sana, watakuwa wanafuatwa na fitna mno, kwa sababu asili ya nyota zao au asili ya majina yao, msingi wa maisha yao ni nuru, ni mafanikio, ni kila jambo ambalo lilikuwa zuri. Na katika hilo tumeshaambiwa kila chenye neema ni chenye kuhusudiwa. Kwa ndio unakuta mtu asipokuwa na ulinzi wa Mungu, asipokuwa na ulinzi sawa sawa, tayari anajikuta anaishi maisha sio yake. Watu wabaya wanaingia kati, wanageuza chini juu, juu chini, anajikuta mtu kila anachokifanya hakiendi, kumbe tayari washachokonoa watu majambo, mambo yanakuwa haendi vizuri. Sasa hii ni hatari sana. Watu wa majina haya ambaye anaanza na herufi hizi ni washindi mara nyingi, hata wakiwa wanakwenda kwenye jambo lao, kwanza huwa hawakubali kushindwa. Watu wa majina haya huwa hawaamini kwenye kushindwa, wana struggle sana na wanajipa nguvu. Huwa na watu ambao wana nguvu ya kuamini kwamba mimi nitafanikiwa, mimi naweza. Utakuta mtu ambaye hakati tamaa katika watu wenye herufi hizi ambazo nimezungumza. Kwa nini? Kwa sababu tayari ni herufi zinaonyesha wao ni mafaita, ni watu ambao wanatakiwa watoboe maisha, wafanikiwe katika hali moja ama nyingine. Lakini katika jambo lingine ambalo linashangaza kwa watu ambao niliwataja, fuatilieni vizuri, ni watu ambao katika upande wa mahusiano huwa ni wagumu sana kupenda, lakini huwa wakipenda wanapenda sana. Yani katika maajabu tumefuatilia hizi herufi hizi, ni watu ambao unakuta hata kabla ya kuingia kwenye mahusiano anaweza akachelewa kuingia, lakini akiingia usimvuruge.
Wanawake hawa kina Amina hawa, kina Amina waga ni watu ambao akiingia anaingia mazima, kichwa, miguu na kila kitu, na akikwambia kitu basi amini, kwa sababu tayari asilimia kubwa wanakuwa wana asili ya kuchelewa kufanya maamuzi, lakini wakiamua wanakuwa wanaingia moja kwa moja katika hali iliyokuwa bora sana. Lakini Mungu akipenda, nikupe nafasi ya kuaga na kuandaa kwamba kipindi ambacho kinakuja, nimepita pita tu juu kuzungumza hizi herufi, lakini sasa nitakuja katika uchambuzi uliokuwa mzuri kabisa herufi hizo moja baada ya nyingine. Nitaanza na hizi 13. Wenye herufi zingine T na zinginezo huko munisubirie, sababu kuna watu wengine hapa tayari mimi nina herufi T. Ah, hapana. Nimeona katika SMS za kipindi kilichopita, nimeona watu wakinifuata sana, mimi nina herufi fulani, je, ikoje? Vumilieni, nitakuja huko. Na wengine wakatoa wazo wakasema, unaonaje shehe, basi tufanyie kitu kimoja, sisi tuje inbox tuwekee japo angalau chaji maalum, sisi tuje inbox ili nilete mimi jina langu kwako, unifafanulie, unichambulie kuanzia herufi yangu moja baada ya nyingine, mambo yangu yote, namba yangu nijue ni ipi, lakini pia nijue mifumo mizima ya rangi zangu ni zipi, nijue nikitaka jambo langu nafanyaje, nijue pia herufi zangu zikoje, nijue kila aina ya jambo langu nifahamu kwa nafasi yangu mwenyewe, nije inbox unifafanulie na unichambulie kujua tutaanza vipi. Nikawaambia jamani, hii hali kazi ni ngumu, kwa sababu kuchambua haya mambo kwa utaratibu huu, fahamu ya kwamba inahitaji time. Lazima wakati mwingine jina moja la mtu mmoja ukitaka uchambue sasa kila kitu chake, yani kila mifumo yake ya wiki, mzunguko wake wa mwezi, na kila jambo lake, rangi yake, mifumo yake, lakini pia hata kazi. Kuna watu mna majina yenu humu mnahangaika na kazi fulani, kumbe kwa mujibu wa jina lako kazi yako sio hiyo ambayo wewe unahangaikia, inakutesa mno. Unaweza kuteseka sana ukajikuta ni mtu ambaye hauna furaha kazini, unafanya kazi lakini haupati matokeo mazuri, mafanikio huyaoni, kazi unafanya, kumbe jina lako liko linaeleza tofauti kabisa na kazi ambayo wewe unatakiwa ufanye. Na kuna watu mmeajiriwa, kazi ni ngumu kwako, matokeo ni magumu kwako, kumbe jina lako halihitaji wewe ukae chini ya mtu. Yani mfumo wa jina lako halitakiwi wewe uwe ni mwajiriwa, uwe juu kuna mtu wako, la, jina lako lilivyo, pengine natakiwa kazi yako wewe uwe wewe ndio top, kwa maana ni bora ufanye biashara ambapo tayari biashara hiyo ucontrol wewe mwenyewe, au kama ni kampuni basi iwe kampuni hiyo wewe ndio top, basi hapo unaweza ukafaulu hata ukishirikisha wengine. Kumbe lazima tufahamu, je, jina langu mimi natakiwa niwe chini ya mtu au niwe juu? Lazima ujue uwe chini au uwe juu, ili mambo yako yaweze kufanikiwa. Ni taaluma hapa ndio nitachambua katika mazingira haya. Sasa watu wakaomba, unaonaje shehe, ni bora utufafanulie sisi, kila mtu kwenye lake aje inbox atakavyoweza, umwelekeze itakavyowezekana. Nikamwambia jamani, sikizeni, muda wa kukaa chini kufuatilia jambo moja baada ya lingine inaweza kuchukua hata masaa 3. Mtu anakuwa anafuatilia kitu kimoja baada ya kingine, inachukua muda, na lazima tuelewe kanuni inasema intushighili nasa taghram thamana, ukimshughulisha mtu kwa jambo lako wewe utagharamia thamani ya muda wake ambao yeye atautumia. Kwa sababu nikisema nikae nafuatilia kwa muda wa masaa 2, masaa 3, jina lako kulipanga vizuri kila kitu chako, kisha nikuelekeze nikupatie, maana yake lazima huu muda wangu utaugharamikia. Je, itakuwaje? Watu wasashe, tuko tayari, wewe utasema tu kiasi gani, sisi tutafanya. Lakini vizuri ni mtu akijua mambo yake yanakwendaje, utaratibu wake ukoje, natamani kufahamu hivyo. Nasema kwamba kwa watu ambao watakuwa wanahitaji hayo, namba ya simu ni hii, mtanicheki ikiwa mpo nje, ikiwa mpo Tanzania, popote, na moja kwa moja nitakupa utaratibu mzuri, nitapanga mambo yako yote A to Z, kisha nitakuelekeza. Kama uko Tanzania unaweza kufika, nitakuprintia nikupatie mfumo mzima halisi, na kama uko mbali nitatumia kwa PDF. Mara moja tutafanya PDF, tutakutumia mzigo mzima, yani ile ramani yako yote, ramani yako, ujue ramani yako ikoje, kuanzia mifumo yako yote yote utaiona katika mazingira haya. Lakini fahamu kwamba hapa intushighili nasa taghram thamana, ukimshughulisha mtu kwa lako utagharamia thamani ya muda wake ambayo yeye atautumia. Maana yake katika hili ukija hivi, fahamu kuna ada maalum ambayo lazima utahitaji uweze kutoa ili mradi tuweze kwenda vizuri. Ni ada gani hiyo? Utapopiga simu au ukituma SMS utaelekezwa nini cha kufanya popote pale ulipo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Nikwambie tu kwamba mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Tunakomea hapa leo, lakini tutapoanza kipindi kijacho tutaanza kuingia sasa rasmi kwenye uchambuzi wa kina katika haya, ujue wewe kazi yako unafanya ndio sahihi Kuna mtu hapa anavua, anahangaika kwenye uvuvi, kumbe jina lake hataki uvue. Nataka wewe kazi zako ziko nchi kavu, sio majini. Lazima ujue jina lako, je, ni la huko? Na kuna mtu anahangaika na kazi fulani, kumbe kazi hiyo sio. Njoo huku utafanikiwa na utaona maajabu, mambo yanakwenda vizuri. Tukutane kipindi kijacho, nipo kwa ajili ya kuweza kukuelekeza haya. Nifuate vizuri, Dr. Sabas El Kubra. Namba za simu za kuweza kunifuata inbox, njoo katika namba zifuatazo: 0654 86 13 86. Namba hizi ukinitafuta tu kwa WhatsApp utanipata, na naomba msitume message kwenye njia ya kawaida. Mkituma SMS kwa njia ya kawaida, wakati mwingine ni tabu kuweza kujibu, kwa sababu zinakuwa nyingi mno. Simu yangu hapo ukiangalia inakuwa na SMS kibao, na pia ukiona umenitafuta umenipigia simu sijakujibu kwa wakati, vumilia, sababu simu zinakuwa ziko busy pia, zinaita sana. Naomba mpaka dakika ninazungumza, watu waliokuja na wazo hili tayari washafika watu 18 ambao waliomba wafanyiwe utaratibu wao huu. Sasa watu 18, angalia kwa siku moja, ukijitahidi mno, labda uweze kuchambua utaratibu wa watu, kila mtu jina lake, namba yake, herufi yake, rangi yake. Ukichambua vizuri, pengine sana utadili na watu watano tu kwa siku, kutokana na muda wao, ili wapatie kitu ambacho ni sahihi kwao. Kwa hivyo kimsingi, nawe kama unahitaji hivyo, piga simu sasa na tuma voice, jieleze uko wapi, nani, unatakaje, upewe utaratibu. Sema naomba utaratibu wa kufuatiliwa jina langu katika mambo yangu. Ikiwa unataka hivyo, tutakwenda sawa, lakini vinginevyo kipindi kijacho tutaanza kuchambua moja moja, lakini haitokuwa kwa upana huo ambao tunafikiria, sababu vipindi vina muda maalum. Langu jina ni Kwagi kusema Sabas El Kubra, na kuaga tena, tukutane kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atamanya, chao chao.